Mchezaji wa Simba. Sasa kama ni mchezaji wa Simba tumpeleke wapi?
Naomba nimjibu kaka, tunabishana mimi na yeye.
Kaa hapa, mwambie, mwelekeze.
Sikia nikwambie ipo hivi sawa.
Kama mchezaji wa Simba tumpeleke wapi?
Huyu kauli yake anayosema yeye kwa sababu Bocco ni mchezaji wa Simba lazima acheze Simba, si ndio hivyo? Nimemuuliza swali moja. Simba ina wachezaji wangapi? Na toka ligi imeanza, toka masajili hawajaingia hata first 11 hata siku moja.
Kama nani?
Kuna udogo wa Mbeya nani huyu? Duchu, kuna nani udogo alikuwa anacheza winga akacheza fullback huyu. Nani Jimson Mwinuke. Hatujaiona kwenye kikosi. Huyu kauli yake anayotumia anasema hivi eti kwa nini? Eti kwa nini anatumia kauli ya hivi kwamba Bocco ni mchezaji
Wanasema kwa nini Bocco kacheza? Mimi nimewambia kwani Bocco si mchezaji wa Simba? Kosa liko wapi?
sio kila mchezaji wa Simba lazima acheze bana.
Kosa ni kwamba swala shida.
Kwani shida nini? ROBERTINHO amekosea kupanga kikosi au vipi?
Sikia, swala la ROBERTINHO kukosea kupanga kikosi ni juu yake yeye, lakini aliowatumia wote ni wachezaji wa Simba. Kwa hiyo wachezaji kama hawajajituma, unataka kuniambia tufanyaje? Tusitumie hisia ati kocha hafai, hajui kupanga kikosi. Nani apange kikosi? Si ndio tumemkabidhi timu au?
Mwambie.
Yule ndio tumemkabidhi timu, sasa tumpatie nani apange?
Umesikia hapo? Unajua point iko wapi? Tunachobishana mimi na huyu. Tunachobishana na huyu anatumia kauli kusema hivi, Bocco ni mchezaji wa Simba lazima acheze. Nimeuliza swali moja. Kuna wachezaji wengi wa Simba na hawajaicheza kwenye.
Hawajacheza.
Si ndio hivyo? Ipo hivyo. Kila mtu anajua au sio? Sio kila mchezaji lazima acheze. Kuna mfumo unamruhusu mchezaji fulani acheze, kuna mfumo unamkataa mchezaji fulani acheze.
Leo.
Sasa hayo yote si ni ya kocha.
Tumalize utata. Leo Simba ilikosea wapi? Pale kutoka sare na Al Ahly.
Kia kwanza moja.
Mara ya mwisho Simba alimfunga Al Ahly hapa.
Ndio.
Maana Simba ROBERTINHO sio nzuri ile tena imepita.
Ukija kiuhalisia tu kikosi chetu sisi bado jamaa ameshindwa kukipangilia.
Anakalilika. ROBERTINHO anakalilika bro.
Nani acheze nani asicheze.
Anarudi kule kule, anamwona anarudi kule kule.
Sawa?
Subiri anakuja kule.
Anarudi kwenye point yangu.
Twende.
Sikia. Sawa. Kwa mfano Fili kakaa nje, lakini mimi sitaki kupinga maamuzi ya kocha kwa sababu ukisema Bocco asingecheza, hajaingia peke yake. Bocco kapelekwa pale ndani na nani? Na kocha. Na anayeshinda na wachezaji ni nani? Ni kocha mazoezini.
Kocha anajua vizuri.
Kwa hiyo anajua nani acheze nani asicheze. Lakini sisi tunatumia hisia kwamba yule angecheza, yule angecheza.
Mimi nachotaka kujua.
Swali.
Simba ya mara ya mwisho kucheza na Al Ahly ilimfunga. Simba imeshindwa kumfunga, shida nini?
Naomba nikuelezee kaka.
Jibu sisi bwana, watu tunajua nini sio matokeo ya mpira bwana, hayo matokeo ya mpira.
Shida Sikiza nikwambie mzee. Umeshasikia? Kiujumla Al Ahly tuliwawini. Umeshanielewa? Shida ilipokuja baada ya kupata goli tumeshindwa kujizuia sisi, wametuzuru wao. Umeshanielewa?
Tudanganye bwana.
Sisi utafutaji wetu wenyewe kunarudi nyuma sana. Wanapaki basi, mashambulizi yao yalikuwa ni ya pasi 4 5 wanakuja golini kwetu. Au sio? Hivyo vitu sisi tumeshindwa kuviwini, kuvizuia. Umeshanielewa?
Akaingia Onana, baada ya Onana unaona kiwango cha Onana.
Onana ni mtu wa kupoza mpira kaka.
Goal dancer brother.
Ni ball dancer, yani sio mtu wa kuprocess kwenda kupata goli. Lakini Pili hamna mtu asiyemjua Tanzania. Pili ametupa matokeo tukiwepo Mbeya, tukiwepo Malawi, wapi Kibloti ndio tufanya tukafuzu msimu wa mwaka jana.
Mbeya. Na kila akiingia na advantage. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba leo Pili angeingia kidogo Simba ingepata
Pili anaprocess mpira kwenda mbele. Onana anaprocess mpira mpaka akae nao aonyeshe mashabiki nini anacho mguuni kwake. Hicho kitu si hatukitaka, tunataka matokeo bro. Ushanielewa?
Lakini holo ni holo, holo ni holo.
Timu inataka matokeo.
Mpira bado hujaisha. Tumecheza dakika 45, tunasubiri dakika 45 kwanza.
Sio kwa hiari kaka, tuongee ukweli, sio
Blaza,
Sasa
wana Simba.
blaza.
Sio kwa hiari.
jamani,
Tusaidie.
Tusifiche
Haya, hebu tuambie shida nini Simba leo?
shida ni kwamba tuseme kwa sababu ni sio hiari.
Blaza, yani mimi nakwambia ukweli uliopo.
Mwenye uchungu anipige.
Huyu blaza kwanza anawakosea wachezaji.
Mwenye uchungu anipige.
Huyu kwanza, jambo la kwanza kakosea wachezaji.
Tunaongea kimpira.
Hamna watu ambao wamejituma kwenye mechi ya leo kama wachezaji. Huyu amewakosea wachezaji.
Huo ni kweli.
Ushanielewa? Anapotuambia, anapotuletea point kwamba wachezaji walikuwa wajitume, anatukosea. Ila kocha ndo kakosea, anashindwa kusema ukweli. Unajua kuna watu sio kuna kitu anapewa na makocha au vipi?
Kakosea wapi kocha?
Kocha yani yeye tangia anapanga kikosi mechi kwenye kipindi cha kwanza kakosea. Kwenye kipengele gani? Hii mechi Simba alikuwa anatafuta, yani sisi Afrika tuna goli la ugenini. Tunatafuta ushindi kwenye hii mechi, hatukuja kwa ajili ya kukaba.
Kocha alikuwa
Ushanielewa? Wametoa. Hamna goli la ugenini, sawa. Lakini bado hatuhitaji kukaba. Ushanielewa? Hatuhitaji kukaba. Tunahitaji kushambulia. Unawaweka viungo wakabaji, viungo washambuliaji peke yake ambao walikuwa wanacheza. Kaanza na Kibu, kaanza na Saido na Chama. Chama ni mzuri akitokea nyuma ya mshambuliaji, sio asimame kama forward. Kuna kipindi unamuona kabisa Chama anaenda kucheza yeye kama forward, Kibu anakimbia katikati. Kwa hiyo Baleki moja kwa moja mechi ilikuwa anafanyaje? Ilikuwa anamhitaji. Ushanielewa?
Ukitoka hapo tunaenda kwenye kipindi cha pili, tunarudi anafanya sabu. Amefanya sabu nzuri ambazo kila mtu alimpongeza. Kamtoa Mzamiru, Mzamiru kweli muda fulani alishapotea. Kaingia Kanuti. Akaja akamtoa nani mwingine, Luis Miquissone. Luis kidogo kwenye fitness yuko yani kidogo shida, kaingia Baleke. Baleke anaingia, kuna kitu anatuonyesha. Yaani anakaa na mabeki. Beki anamsumbua. Yaani unajua kwamba huyu ni forward, beki anamsumbua. Tunakuja kupata goli la kwanza. Tunakuja tunapata goli la pili. Tunapopata goli la pili, wale jamaa wamekuja wamecheza dakika kadhaa, yani tupo kwenye furaha, furaha haijaisha, yani tumesimama kabla hatujakaa, kamba inakuja kusawazisha. Anatuaminisha Ali Salim ni mzuri kuliko Aberi, ni uongo blaza. Anatuaminisha Ali Salim ni mzuri kuliko Aberi, mimi uongo, kwa sababu Aberi tangia yuko Tanzania Prison sisi tunamuona na Simba bora, tunamshambulia na michomo ya hatari anaokoa. Unanielewa?
Lakini Alisali
Kipindi hicho anacheza kwenye timu ndogo. Unanielewa? Anakuja kwenye timu kubwa ambayo ina uwezo wa kumlinda, unakosaje kumchezesha? Kuna makosa ambayo mabeki wakishapita inatakiwa kuna mtu aje azuie, ndio aje kufuta makosa ya mabeki. Anakuja Ali Salim anashindwa kufuta magoli ya nani? Makosa ya mabeki.
Mabeki.
Unanielewa?
Pia malizie.
Leo kama leo anakuja kipindi cha fulani anakuja kufanya sabu. Jamaa tayari ikishafika dakika ya 80 wale wanakaba. Yaani wanakaba. Simba anapiga pasi, yani anakontrol, anapiga pasi, anapiga pasi, anapiga pasi mpaka sehemu ya goli anafika. Anakuja anafanya sabu, anamtoa Chama, anamuingiza John Bocco, ambaye ni mtu ambaye anaweza kucontrol mpira. Yaani akafanya chochote. Anamuingiza Bocco ambaye tunategemea kwenye mipira ya juu ndo atulete faida. Kipindi mtu ambaye anayekaba anatakiwa mshambulie kwa akili, sio kwamba inatakiwa kwamba tukabe, sijui mipira ya juu tupige heda, haipo, tunapiga pasi ili tuweze kufika. Anamtoa Chama, anaingiza John Bocco.
Kwa mwenendo huu mchezo wa marudiano unaiona wapi Simba?
Anatudanganya. Tuna hii mechi sio hawa ndo tumemaliza ndugu yangu, kweli tunaenda kutoka. Mimi nakwambia hadi wanaenda kutoka. Mimi nakuja kwambia hii mechi kama ingekuwa unaweza kumtafuta mtu, mechi nyingine mimi nitakuwepo hapo. Hata kwenye mechi ya Mazembe nitakuwepo. Nitakuja blaza, nitakuja kusema. Mahali si hatuwezi kumtoa kwa mfumo huu. Timu tunaanza kuruhusu sisi magoli kila siku, tunaruhusu sisi magoli. Alafu baadaye ndio sisi tunatafuta goli la kusawazisha, tunatafuta goli la kushinda. Tanzania Prison tumeruhusu goli. Singida tumeruhusu goli.
Kila mechi.
Mechi ya Mtibwa tumeruhusu goli mbili kama hii ya leo. Tumeenda kucheza mechi ya wale wa Zambia, tumeruhusu goli mbili. Kule wametufunga goli zao, hapa tena tumeruhusu goli. Na wao ndio walikuwa wa kwanza kupata magoli. ROBERTINHO mfumo anaotuchezeshea Simba anatudanganya. Viongozi wafanye kitu ambacho kitaleta hii manufaa kwenye hii timu. Wachezaji wazuri tunao. Unaona wachezaji akina Chemaroni wanapambana, akina Inoki wanapambana. Yaani unajua kabisa wao wachezaji kuna kitu wanakitafuta, ila kocha mifumo yake anatudanganya. Yaani ingekuwa wanasema kwamba inawezekana wachezaji kuruhusu goli 5 au 6 kwa mechi moja, hii timu ingekuwa inaruhusu ili kocha aondoke. Ila sasa wanacheza michuano yani ambayo kwamba ni mikubwa, huwezi kuruhusu hivyo vitu. Ingekuwa ile mipira ya kina Kevin ndani ya kipindi hicho, huyu kocha akashaondoka. Yaani ingekuwa kina mabeki kama kina Kevin ndani, huyu kocha akashaondoka. Kwa sababu kocha jambo la kwanza hana yani ninachogundua kwamba hana maelewano na wachezaji. Siku zote kocha anatakiwa uwe rafiki kwa wachezaji. Yaani kocha yoyote lazima uwe rafiki kwa wachezaji. Ule kitu kidogo unakiweka moyoni mpaka kuna sehemu ambayo inahitajika matokeo. Sisi tunalipa viingilio blaza, tunakuja uwanjani hapa tukuja kufurahi. Hamna mtu anayekuja hapa kwa ajili ya kununa. Wote tunakuja kwa ajili ya kufurahi. Ila kocha anatukosea, hatufurahi. Hii mechi ilikuwa sisi tunafurahi. Yaani hii hali tulikuwa tunamfunga hii mechi.
Bana, shukrani sana.
Asante bwana.